Leo ikiwa ni Julai 12 ya mwaka 2024 imeitwa kesi ya watuhumiwa 9 wa mauaji ya mtoto Asimwe Novat aliyekuwa na ualbino ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Kamachumu Mei 30 mwaka huu 2024 na Juni 17 ya mwaka 2024 mwili wake ulikutwa kwenye kalavati akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake. Watuhumiwa hao 9 wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa ajili ya kutajwa tena shtaka lao, huku baadhi ya watuhumiwa wakitokwa na machozi mahakamani. Wakili wa serikali Eric Mabagala amesema kwamba bado wanaendelea na taratibu za kusajili shauri hilo katika mahakama kuu ambayo ndo ina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, na watuhumiwa hao wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya kukusudia na uchunguzi wa shauri hilo ni namba 17740 la mwaka 2024 tayari limekamilika. Shauri hilo limeitwa tena mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba Elipokea Yona Wilson ambaye amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande mpaka Julai 26 ya mwaka 2024 ambapo kesi yao itatajwa tena huku wakisubiri kukamilishwa jalada lao. Watuhumiwa hao 9 ni Elpidius Alfred mwenye umri wa miaka 49 ambaye ni padri na Novat Venant mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni baba wa Asimwe na Nurdin Ahmada na Ramadhan Celestin Renyagira, Alphonse Dastan Burchard Faswiu, Athman Gosbet Alkrad na Desder Evergest. Miongoni mwa watuhumiwa hao mshtakiwa namba 1 ambaye ni padri tayari amewekwa wakili wa kumtetea ambaye anaitwa Matias Reimam. Sasa hii ni post ambayo imeweza kupostiwa na page kubwa hapa nchini Tanzania inaizungumzia Millard Ayo. Kwenye upande wa comment huku kuna mtu anaitwa Sevi anasema wapewe adhabu ya kudaka risasi. Huyu anaitwa Cox Dawao anasema hawa mbona mnawachelewesha, nyonga pale kwa Mkapa, kiingilio Azam pamoja na Energy. Huyu anaitwa Kevin Black anasema kwa hiyo sura hizo ndo zilitaka kuwa bilionea, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Masanja underscore John David anasema sio kuozea jela, wanyongwe kabisa, inauma sana. Vuta picha huyo mtoto, mateso aliyokuwa anayapata mbele ya wauaji inatia huruma sana. Huyu anaitwa T underscore Vincent anasema wachomwe na uji wa Rambo. Huyu anaitwa Zuberi underscore Makala anasema nashindwa kuwahukumu sababu kumbakiza kwenye kesi imekuwa kwingi. Umeona bana. Huyu anaitwa Fort anasema du, walioguswa na kitendo hiki weka like hapa. Huyu anaitwa Dismas anasema baadaye wanaachiwa, eti unakuta na wao wanao mawakili wa kuwatetea, then baadaye wanashinda kesi wanaachiwa huru. Sheria ya duniani haina maana, sheria ya kweli iko mbinguni. Huyu anaitwa Ben underscore Teaser anasema wanyongwe, ila padri awe wa mwisho awasalishe wahalifu wenzake sala ya toba. Kaka na emoji za kucheka. Yasin underscore Hamisa anasema wakiachiwa huru watakuwa kitoweo cha raia. Ro underscore Zina anasema wanaona aibu, mbona Asimwe hakuwaonea aibu wakati anaomba wampeleke kwa mama yake, badala yake wakamvua kikatili na wakamuua kikatili. Huyu anaitwa Mike underscore Micho anasema sema wamekuwa wengi sana isee. Chief anasema angalia hawa mbwa wanajiliza isee, ningekuwa hapo karibu ningemtia mbata wote hao shuaini. Umeona bana. Amilavu anasema wachinjwe tu wao, mbona wanacheleweshwa hawa? Mbona Asimwe hawakumchelewesha?
Hao hawana hata haki ya kusikilizwa, ni wa kunyongwa. Huyu anaitwa Inspire anasema ila paroko, I'm proud to be a Muslim. Kwani hawajauliwa tu na kuhukumiwa? Mbona yule alichoma picha ya rais alihukumiwa haraka? Tanzania bana. Anaitwa Esther John anasema hii damu itawatesa sana sana sana. Imagine mtoto aisee na hatia kisa kutafuta utajiri. Hili liwe funzo kwa wengine, yaani hata baba mtoto anahusika. Aisee, wanalia nini sasa? Young_Fund anasema du, yani nilifikiri tiali ndo na wao wanapelekwa kuzikwa. Da, tatizo bado, tatizo lipo wapi kati yao wameshaua au na wao wanatakiwa wauliwe? Sijajua alikuwa anamaanisha nini kuhusiana na hii comment ambayo ameweza kuiposti hapa. Huyu anaitwa Happy Rasco Jews anasema shetani akisha kutumia anakuacha, sasa anakubakisha wewe mwenyewe ujitetee. Huyu anaitwa Direct_T anasema hii ndio dunia. Imagine mtoto mdogo ambaye hajui mema na mabaya, hana pesa, hana mali, na bado watu wazima wanakaa chini na kuwaza kuiondoa furaha yake ndogo alionao ya zawadi ya uhai. Wafungwe maisha au kunyongwa. Mtoto anakosa gani hadi wamuue? V_Mane anasema mbona mnawabembeleza kunyongwa? Kesi imeisha nguvu tayari au bado? Ina maana huko mahakamani bado mnawasubirisha. Chukueni kamba chapchap mwanyonge. E bana, hizi ni comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Millard Ayo, na hii ni post ambayo aliweza kuipost hii leo na kuweza kuzungumzia hiki ambacho kimeweza kutokea kwa mtoto Asimwe. Unalipi kuhusiana na hili? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidigwai and I'm out.